Leo inajieleza, tumekuja kwa malengo makubwa mawili. Moja ni kuwaaga wastaafu. Kwa nini tunawaaga? Tunawaaga kwa sababu walikuwa katika utumishi na wamemaliza muda wao kisheria. Hatuwaagi kwa mkono wa kwaheri, kwa sababu watumishi wa shirika la umeme, kama nitakosea mtanikosoa, lakini mimi nasema ni tofauti na watumishi wengine, kwa sababu ndani yao kuna utaalamu ambao hauzeeki, kuna utaalamu ambao kadri muda wao wa umri unaposogea utaalamu unaongezeka, kwa sababu ndani yake na busara nazo zinamiminika. Lakini pia wanakuwa na muda mrefu wa kupumzika, wa kuchakata akili zao vizuri, kuona wanatupa suluhisho la matatizo ambayo. Kwa hiyo huu ndio upekee na umaalumu wao. Kwa hiyo tunakuja kuwaaga, lakini ni sawa na kusema kwamba tunawafungulia ukurasa mwingine mpya wa ajira, kwa sababu kadri Mungu atakavyowaruzuku umri mrefu ndivyo vile sisi tutakavyoendelea kuwahitaji siku hadi siku. Ninawapongeza sana wastaafu kwa muda wenu ambao umetumia katika utumishi wa umma, na leo hii shirika kwa mapenzi mazito kabisa ikaona tujumuike nanyi katika kutambua mchango wenu katika kazi, lakini pia kuwaonyesha kwamba tuko pamoja, bado hatujaachana, tunaachana katika makaratasi, lakini katika maisha ya kawaida tuko pamoja. Lakini la pili ilikuwa ni kutambua na kuthamini mchango mkubwa wa watumishi wetu ambao wako katika nafasi za utumishi, ambao kipekee wamefanya kazi kubwa mwanzoni tulioiamini kwamba pengine isingeweza kufanywa na wazalendo ama watumishi wa ZECO wazawa, lakini kwa kujitoa kwao wameweza kupokea maelekezo ya viongozi wao na mwisho wa siku wamefanikisha kazi kubwa. Meneja umesema hapa ni kazi ya hatari, na mimi baada ya kuangalia ile video nimeona kweli ni kazi ya hatari. Kwa hiyo na nyinyi tunawapongeza sana na Mungu awabariki na aendelee kuwatia moyo wa kutusaidia na kusaidia shirika. Sasa katika hayo mawili, meneja mkuu na viongozi ambao mko, mniridhie sasa nitoe sehemu ya ushauri wangu na nasaha zangu kwenu. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa sehemu ya hotuba yangu kwa leo. Moja, nianze na kundi la nianze na uongozi wa wizara kwa maana pamoja na shirika. Na hapa naenda moja kwa moja kwa meneja mkuu wa shirika la umeme, nasaha zangu kwako mzee wangu. Endeleeni kuwatumia watu hawa kadri siku zinavyo. Nimeeleza katika dibaji yangu, tunaweza tukaona wanastaafu, lakini mimi wakati naingia wizarani nilikuwa siku moja nimekaa na Mheshimiwa Waziri Kaduara, akaniambia, naibu waziri, katika watu ambao watanisaidia kutatua changamoto ambazo zipo shirika la umeme, basi moja ni retired officers wastaafu, sababu ni watu ambao wametumia muda mrefu kwenye shirika, wanatambua mila, silka na utamaduni wa shirika, lakini kupitia wao pia ndio wamewakuza wale ambao waliopo. Kwa culture ya shirika hawa ndio wanaijua zaidi. Kwa hiyo nakusihi sana meneja mkuu, kadri na wewe Mwenyezi Mungu atakapokujalia kuhudumu katika hiyo nafasi, basi endelea kuona kwamba una potential kubwa ya watumishi ambao ni retired ambako wanaweza kukusaidia sana. Lakini pili, watumie hawa kama askari wa mwamvuli. Sasa wanatoka katika leja yako ya watumishi ambao uko nao, wanakwenda kuwa raia wema, unaenda kuwa nao mitaani. Kubaliane kwa pamoja, hujuma nyingi zinafanyika kwenye mitaa yetu. Kuwapandikiza watu wengine kukupa taarifa, kuna mambo mengi sana. Wanaweza wakatupa taarifa za kupotosha ambazo si sahihi, lakini ukiwatumia watu waliostaafu ambao wanajua 1 mpaka 10, watakupa taarifa ambazo ni sahihi zaidi na ni za uhakika, kwa sababu wanaeleza wanachokifahamu. Kwa hiyo watumie hawa pia kama ni askari wako sasa, jeshi la mtaani ambalo litakuwa linatupa taarifa za kila siku kuhusiana na hila na uhalifu ambao unafanyika dhidi ya shirika na miundombinu yake. Tatu, umenieleza ama umeeleza mipango mingi ya kuonyesha kwamba tunawajali mara baada ya kustaafu, ikiwemo pamoja na kuwapigania kwenye maslahi yao. Naendelea kukunasi katika hili. Kuna historia ya watumishi wengi wanapostaafu, ukiacha zile stahiki zao kubwa ambazo wanazipata kama sehemu ya kiinua mgongo chao ama zile za mifuko ya hifadhi ya jamii, katika taasisi zetu wanapotoka pia huacha madeni watu hao, aidha malimbikizo yao, nguvu ya mishahara yao, safari, somo, nenda kapitie mote kama wanakudai na wewe walipa. Ni vyema mtumishi anapokwenda nje asiangalie tena ndani kwamba ana deni la stahiki, kwa tunatenda dhambi na dhulma ambayo hata Mungu hatatubariki. Kwa hili nalo nimesema liseme, kapiganie zile kule serikalini, uhakikishe, kwa sababu ni jukumu lako kuhakikisha wanalipwa, lakini na zile ambazo wanakudai wewe ndani ya shirika pia na Ongezea jingine hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza, wakatumie mishahara na vinua mgongo vyao waende wakahiji, sina tatizo, lakini na wewe ukiona pia kuna haja ya watatu watatu kuwapeleka Maka, wapeleke. Utapungukiwa na kitu, wala shirika halitafilisika kwa kupeleka mahujaji watatu ambao ni wastaafu wako. Swala jingine, endeleeni kuwashirikisha katika shughuli ambazo tunafanya. Hii leo tunawaaga, lakini tuna matukio mengi kama tuna miradi mingi, tunapata tabu tunapotafuta ma consultants. Imani zetu bado ziko wazungu ndio wanajua zaidi, lakini hapa tuna prove wrong. Kebo ya Mkokotoni na Tumbatu haijawekwa na mzungu hata mmoja, labda muwe mmewaficha kwenye lile boti ambalo tulikuwa nalo, lakini mimi nimeona ndo hawa akina Pandu na Isa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tutoke katika yale mawazo ambayo washauri mara nyingi huwa wazungu weupe, hata wastaafu wanaweza wakawa washauri wazuri na tukafanikiwa katika mambo yetu. Waendeleeni kuwashirikisha na kuwapa nafasi. Eneo la pili, na kuja kwa wastaafu, narudia kuwapa hongera kwa kustaafu kwa muda mkubwa ambao wamefanya kazi ngumu na za hatari. Imani yangu ni kwamba ushujaa na ushupavu mliopata utawaongezea umri wa kuishi. Lakini nasaha zangu kwangu, endeleeni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa uongozi wa wizara, lakini na uongozi wa shirika. Bado nabaki na imani kwamba ushauri wenu unaweza ukawa ni msingi mzuri wa mafanikio yetu. Si rahisi sana kwa mtu hapa akatoka akaenda akatafuta bonde akalima, kwa mnatudanganya. Kama ukulima asubuhi, sasa hivi unaenda kufilisika kwenye ardhi. Kwa jielekezeni zaidi kuwa na firms ambazo zinahusiana na utaalamu wenu, ushauri kitaalamu katika maeneo hayo. Unaweza mkatoka katika mfumo wa serikali, lakini mkawa katika mfumo wa sekta binafsi na bado mkaendelea kuisaidia serikali kwa kutoa ushauri, kwa sababu mnachokitoa kiko ndani yenu. Ila sasa hivi mkienda mkitafuta wataalamu wa kilimo sasa wafundishe kulima, hapa ndo tunaanza kusema wastaafu wetu wameanza kuchanganyika. Lakini mkijielekeza zaidi katika fani zenu kwa kutengeneza firms ambazo zitatusaidia kwenye ushauri, mtakuwa mmefanya jambo la maana sana. Pili, toeni taarifa aidha za uhujumu unaofanyika katika mitaa, kwa sababu wanaofanya ni watu wetu ambao tunaishi nao. Meneja, kabla uje wako tulikuwa na operation Kaduara. Operation Kaduara ilikutana na vigingi mingi sana. Mwenyezi Mungu akushie mbali katika rejimu hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Lakini kitu kikubwa ambacho tulikibaini bila kupepesa macho na kutafuna maneno, wahusika ama washiriki kwa kiwango kikubwa ni watu ambao wanatokana na sisi. Sasa wastaafu watusaidie, kwa sababu pia nao wanafahamu zaidi kuliko sisi wanasiasa. Tuzitoe hizi taarifa kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha shirika lina move na tunapata mafanikio. Lakini la mwisho, kwa upande wenu, endeleeni kumsaidia mheshimiwa waziri wenu, kwa sababu nabaki na imani pia anahitaji msaada mkubwa kutoka kwenu. Nayasema haya kwa sababu nikirudia kauli yake, aliniambia kwa maneno yake, mafanikio makubwa kwenye uongozi wake atayapata kwa kuwashirikisha wastaafu. Kwa hiyo wastaafu wa kipindi kile kuchanganya na wastaafu wapya, tunaweza tukajikuta tuna hub kubwa sana ya watu ambao wanaweza kutusaidia. Lakini pia msaidieni GM na bodi ya wakurugenzi pamoja na watumishi wengine kufikia malengo ya serikali.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.